Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena, mimi kwa niaba ya watu wa studio tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema, na leo tayari tupo kwenye uwajibikaji. Sisi tunawajibika kwa ajili yako wewe mtazamaji, kwa kile ambacho umekuwa unatufuatilia. Walillahi alhamdu, niseme tumepokea pongezi nyingi sana baada ya kipindi chetu hiki ambacho mada inayozungumzia sayansi ya jua ndani ya Qur'ani. Tulipotoka kwa mara ya kwanza wiki iliyopita, tumepokea kongole nyingi, na kama ambavyo nilisema, alhamdulillah, leo tumemrudisha studioni Sheikh kuendelea na sehemu ya pili ambayo itakuwa ya mwisho katika kipindi chetu wiki hii. Sheikh, karibu sana. Pata pongezi Sheikh, hongera sana na Allah kuhifadhi.
Asante sana Sheikh. Asante sana. Allahumma amin.
Watazamaji wamefurahiwa sana na somo.
Allahumma. Alhamdulillah.
Tuende moja kwa moja. Mtazamaji, leo tunaye kwa wiki ya pili mfululizo Sheikh Omar Abdul Mtupa. Mwaka sio mwaka, wiki iliyopita mwaka wiki iliyopita tulizungumza mada ambayo tunakuja kumalizia leo.
Allahu akbar.
Tunazungumzia sayansi ya jua ndani ya Qur'an. Tulizungumza asili ya jua, uumbwaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliogelea sana.
Sahihi.
Tukafika pahala tukasema kwamba je, jua linapatikana wapi katika galaxy, eh?
Galaxy.
Katika galaxy.
Naam.
Nafikiri tuliishia hapo wiki iliyopita.
Hakika, hakika.
Hebu mtazamaji ana hamu sasa kutaka kujua jua linapatikana wapi. Tafadhali, karibu sana mwalimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa kafa billahi nasira. Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kuendelea kutupatia pumzi na afya hadi leo tukawa wenye kukaa tena kwenye kazi hiki, na pasi na kupoteza muda, kama alivyosema ndugu yangu hapa, shekhe wangu Shekhe Mkalinga, mwendesha kipindi,
Mwanafunzi wako, naam. Alhamdulillah.
we shekhe wangu bwana, tuliishia mahala ambako tunazungumzia galaxy, lakini nikukumbushe tu ndugu mtazamaji, tunavyozungumzia galaxy tunazungumzia mfumo mmoja wenye nguvu za ajabu sana. Uwepo wa hizo nguvu za ajabu ndo inaifanya hiyo galaxy na mifumo mingine ikiwemo jua pamoja na dunia yetu iendelee kubaki kama ilivyo. Lau ingalikuwa nguvu hii haipo huko angani, basi hakuna kitu ambacho kingebaki, bali vyote vingesambaratika.
Allah.
Na tukisema tuinukuu Qur'ani kwenye kusapoti hii nguvu ya ajabu inayopatikana huko angani ambayo mpaka dunia yetu inakuwa ndio sababu ya kuendelea kuwepo kama inavyoonekana. Allah tabaraka wa taala ameisema hii katika sura ya 51 Adhariyati katika aya nambari 47, wasamaa banainaha biaidin, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumezitengeneza kwa nguvu ya ajabu, na nguvu tumezitengeneza kwa nguvu ya ajabu. Wa inna lamusiun, na mimi Allah ndiye mwenye kuitanua hiyo dunia. Shekhe, Allah amesema dunia na mbingu zinatanuka. Shekhe, zinatanuka, zina expand.
Zinatanuka.
Amesema Allah kwenye Qur'ani sura ya 51 aya nambari 47. Na ndivyo Qur'ani ilivyosema na ndivyo sayansi inavyofahamu hivyo. Lakini inshallah leo sio sehemu yake kutanuka kwa ulimwengu. Tunaangalia tu wasamaa banainaha biaidin. Neno biaidin, mimi tafsiri zote za Qur'ani ambazo nimeziangalia, nikianza katika tafsiri Ibn Kathir, Jami'ul Bayani, tafsiri Tabari na tafsiri nyingine zote, neno biaidin bimaana biquwa. Mwenyezi Mungu anasema amezitengeneza mbingu kwa nguvu ya ajabu. Shekhe, wewe uone ajabu, unaziona mbingu tupo, lakini uone hata nguzo katikati, lakini mbingu zipo na wala hazitetereki.
Kabisa, kabisa.
Na hivi ndivyo Allah alivyosema katika sura hii ya 13 Ar-Ra'd katika aya nambari 2, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawunaha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amezinyanyua hizi mbingu Na mbingu ziko saba, Sheikh.
Tarawunaha.
Allahu khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Mbingu ziko saba na ardhi pia ziko saba. Ingawa bado science katika ardhi bado haikufahamu uhalisia wa layer saba. Lakini Allah anasema amezinyanyua hizi mbingu, wala katikati hamna nguzo unayoiona kusema kwamba nguzo hii wenda ndio inaisapoti ile mbingu nyingine, wenda ili isianguke. Bighairi amadin tarawunaha thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu akastarehe katika arshi yake. Shekhe, kabla sijaendelea kuona namna gani jua linavyozunguka katika hii galaxy, unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alisema kwenye Qur'ani katika hii sura ya 41 Fussilat katika aya nambari 53, sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuelezea yote haya angani? Yaani mtu anaweza akajiuliza kwa nini Mungu anatueleza haya mambo ya anga, ya mambo mazito, hata muda mwingine hayafikiriki katika vichwa vyetu. Allah anasema katika sura hii nambari 13 aya nambari 2, Mungu anasema yudabbirul amra yufassilu ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Lengo hasa kuweza kuufahamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu anasema ameumba hii mbingu biaidin biquwa, kwa nguvu ya ajabu, na ndio wanasayansi wanatuambia mbinguni kule katika galaxy kuna nguvu za ajabu, force due to gravity, ikichangiwa na hii dark matter au maada nyeusi ambayo wala haionekani, isipokuwa tu wanafahamu ipo kutokana na ishara yake ya nguvu ya ajabu inayotoa. Ndio Mungu anasema. Kwa nini Mungu atueleze yote hayo? Tuweze kumfahamu Mungu ni nani, ana ukubwa gani, lakini iweze kututengenezea sisi yakini kwamba kama Mungu kaweza kuumba vitu vyote hivi, basi sisi tunapokufa kutuumba tena, kuturejesha tena, na tukawa tunaishi katika maisha mengine ni jambo sahali sana kwake.
Vitu wote. Simple.
Na ndo akasema la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun, ili mpate yakini kwamba ipo siku mtakutana na Mola wenu, na Mungu ni muweza wa yote. Na ndio Mungu anatuonyesha mambo haya makubwa sana kiasi kwamba akili ya kawaida huwezi ukafahamu galaxy huko angani inakuwa hivyo. Shekhe, lengo letu Mungu anatuvuta tuone ukubwa wake na tuone uwezo wake uliokuwa mkubwa, na yeye ni muweza wa kila kitu.
Kitu.
Tutakufa na tutafufuliwa, tutakwenda kulipwa. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Sasa shekhe, jua letu liko wapi tulipoishia?
Naam. Naam.
Galaxy ni mfumo mkubwa sana kiasi kwamba hatuwezi tukasema ina ukubwa kiasi gani. Na tulisema mfano tu ilijua ni kubwa kiasi kwamba kiujazo inahitaji dunia milioni 1 ndo ujaze katika jua ili jua lijae. Sasa ukiliangalia jua milioni 1
Yaani unabandika dunia, unabandika dunia, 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 milioni 1 dunia yetu hii ndio ijae kwenye ndio jua ufikie.
ndo jua. Sasa ukiliangalia jua katika hiyo galaxy ni nukta.
Eh?
Nukta shekhe. Hilo jua katika galaxy ni nukta. Sasa hili galaxy ni kubwa, ni galaxy.
Kwa hiyo kikubwa ni nini? Galaxy ni kubwa kuliko jua.
Allahu musta'an. Jua ni nukta kabisa.
He? Subhanallah. Kwa hiyo bwana jua mkubwa lakini ana mkubwa mwenzake. Subhanallah.
Yaani ukubwa wa jua ni mdogo sana shekhe. Jua ni nyota.
Galaxy.
Jua ni nyota. Na kuna nyota kubwa kuliko hata jua.
Hii galaxy ni neno la Kiingereza, mmelitohoa kwenye Kiswahili?
Galaxy mara nyingi wanatumia hivi galaxy tu, mfumo anga
Galaxy bado akina nini
Mfumo anga.
akina One Sigara hawajatupa kwenye Kiswahili.
Sasa hii galaxy yenyewe ni kubwa na huwa ina kitovu. Mfano kama na hizi galaxy ziko nyingi shekhe, yani tofauti tofauti. Mfano galaxy yetu sisi ambayo ina support maisha yetu sisi duniani inaitwa the Milky Way Galaxy. Hii Milky Way Galaxy ina kitu mithili ya mkono, yani kimetokea katika ile center ndani ya ile galaxy, kinakuja nje karibu na ukingo wa ile galaxy, inaitwa Sagittarian Arm.
Mkono wa galaxy. Huu mkono wa galaxy ndio mkono ambao umebeba hili jua letu.
Mkono tu ndo.
Lakini nikutosheleze zaidi, sio tu mkono kama mkono, yaani huo mkono pia kuna sehemu inaitwa Orion Spur. Hiyo Orion Spur hiyo ndio mahala sasa ambao jua limekuwa located hapo, na hiyo Orion Spur Jua liko hapo katika Orion Spur, na hiyo Orion Spur inapatikana katika Sagittarian Arm, na Sagittarian Arm ndio inapatikana katika hii the Milky Way galaxy.
Kwa hiyo jua liko hapo.
Mfano mzuri Sheikh, ili unielewe vizuri. Chukulia galaxy ni mithili ya mti mkubwa. Mithili ya mti mkubwa ndio galaxy yenyewe. Miti ina kawaida kutoa matawi. Sawa sawa Sheikh. Chukulia mti huo ukatoa tawi moja kubwa nene. Sasa ilo tawi moja kubwa nene ndio hiyo Sagittarian Arm, mkono wa galaxy. Lakini bado haitoshi, ilo tawi kubwa nalo likatoa kitawi kidogo. Inaitwa Orion Spur. Hapo katika Orion Spur hapo ndio jua linakopatikana.
Ndiko kwenye tunda la jua.
Mfano mwingine Sheikh, nielewe vizuri.
Au mfano mwingine wangu mimi, tunasema Sheikh Mkalinga anaishi Mbagala.
Hakika.
Mbagala ni kubwa. Unakwenda unaishi kwenye kitongoji cha Kibonde Maji.
Hakika.
Na ukifika hapo Kibonde Maji hapo kuna mtaa unaitwa Chimbembembe.
Kuna mtaa.
Ukifika hapo Chimbembembe kuna kitongoji kinaitwa, kwa hiyo kwenye hicho kitongoji ndio anapatikana Mkalinga.
Sheikh Mkalinga, hakika.
Yaani sio ile Mbagala nzima. Subhanallah.
Kasehemu kadogo. Hii Orion Spur imeitwa Orion kwa sababu
Sasa ngoja. Sasa maana yake sasa sisi tuko kwenye nini? Yaani tuko kwenye nini? Kwa hii dunia hii iko kwenye nini? Jua liko kwenye nini? Yaani sisi tuko kwenye eneo gani tutoka hapa? Yaani sisi tunasema tuko kwenye eneo gani?
Sisi tupo katika hii Orion Spur. Sisi pia tumeshikwa na galaxy.
Na galaxy.
Yes.
Ya, kwa hiyo galaxy limekaa sehemu yake.
Sehemu yake lipo.
Na huyu galaxy amekaa kwenye nini?
Ndo anga.
Tuko kwenye anga. Kwa hiyo maana yake hili anga lina eneo kubwa Hapa amekaa bwana galaxy, hapo kaka mwingine, huko kaka mwingine.
Kubwa sana. Kuna magalaxy mengi huko duniani.
Kwa hiyo hilo anga maana yake liko kubwa. Ndio maana yake ulimwengu uko wapi?
Likubwa.
Maana yake hii dunia iko kwenye kieneo kidogo na kinajua Kidogo sana.
Kidogo.
Ambako ndio kwenye galaxy huko.
Galaxy.
Na ili ni anga lililobeba kina jua, kina galaxy wamebebwa na anga.
Hakika.
Ulimwengu ndo nini?
Ulimwengu si dunia.
Ndo dunia.
Dunia hii kidogo sana.
Kwa hiyo ulimwengu ni kitu kidogo sana, dunia ni kitu kidogo sana kuliko hilo li anga.
Kidogo sana. Kabisa.
Anga ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwenye anga huko maana yake iko galaxy ambayo tuko sisi, na alipoishia galaxy kuna eneo jingine linaendelea.
Milky Way galaxy. Kabisa. Yaani kuna magalaxy, sio galaxy moja. Kuna magalaxy mengi. Sasa galaxy mojawapo ambao sisi tunapatikana ndio hiyo the Milky Way galaxy. Ndio ikatoa kwa kamkono kanaitwa Sagittarian Arm. Sehemu hiyo inaitwa the Orion Spur, ndio jua limekuwa located hapo. Tunaposema jua limekuwa located hapo, hii ni solar system. Ukisema solar system ndio unamaanisha jua na sayari. Ukisema sayari, dunia pia ni sehemu
Sehemu ya sayari.
Hapo sio mnipata Hakika.
Vizuri sana.
Sasa basi, Sasa basi.
Vizuri sana.
Hiki kisehemu kidogo Orion Spur ndio ambako jua lipo.
Lipo.
Ni kisehemu kiduchu.
Kidogo sana.
Kisehemu kiduchu hiki science mpaka leo imeshindwa kutoa jibu ina ukubwa kiasi gani, bali imesema ikitokea mtu akasafiri mwendo wa miaka ya mwanga mtu akisafiri mwendo wa miaka ya mwanga itamlazimu asafiri miaka 20,000 kwa spidi ya mwanga, na mwanga ndani ya sekunde moja huwa unatembea mita milioni 300.
Subhanallah.
Mita milioni 300 au kilomita 300,000.
Subhanallah.
Kilomita 300,000 ndani ya sekunde moja. Sasa mtu akisema awe hapa kwenye hii Orion Spur ambayo ndio imeshika ili jua letu na sayari yetu sasa. Akisema azunguke kale kaeneo kwa kutumia spidi ya light kilomita 300,000 ndani ya sekunde moja, itamlazimu Atembee kwa muda wa miaka 20,000 ndo amalize hiyo Orion Star, kakitu kadogo kalikoshikilia jua.
Subhanallah.
Sasa shekhe, jua ndo lina rotate hapo, na jua hili linatembea shekhe, ndani ya sekunde moja linatembea kilomita 230. Hapo ndipo kwambia katika Orion Star. Hapo katika Orion Star ndo jua linazunguka kwa spidi ya ajabu sana.
Spa.
Ndani ya sekunde moja inakadiriwa spidi ya kilomita 230, lakini ndani ya lisali moja kilomita 828,000. Lisaa hilo limoja jua linatembea kilomita.
Unajua mambo unafikiria alafu hata umalizi kufikiria.
Sasa basi, mfano spidi hii ya 828,000 kilomita ndo useme kwamba utembee katika dunia yetu, unaweza ukatumia tu dakika 2 na sekunde 58.
Utafika. Shamaliza.
Dakika 2 na sekunde 58 unakuwa umezunguka dunia nzima, yani kwa spidi hiyo. Lakini jua inatumia lisali moja kwa spidi hiyo. Na cha ajabu
Zaidi.
zaidi, jua lilipokuwa sasa hivi tunavyoongea sasa, jua lipo katika pointi gani? Hiyo pointi ambako jua lipo sasa, hiyo pointi ambako jua lipo sasa inakadiriwa mara ya mwisho jua lilikuwa hapo kipindi kile wale wanyama aina ya dinosa. Sheikh, unafahamu dinosaurs?
Aka, sio jui. Sio jui hata kidogo.
Dinosaurs ni jamii ya mijusi mikubwa. Kwa wale watazamaji wa movie, kuna movie inaitwa
Ah, wanakula kula watu hao? Ah, hii mijusi inayo tema tema watu mara tema moto.
ile ndo dinosaurs. Sasa mara ya mwisho jua lilivyokuwa katika pointi hii ambako ipo sasa hivi ninavyoongea, mara ya mwisho kuwa katika pointi hiyo ni kipindi kile ambako hao dinosaurs ndo wanakuja sasa, wanaanza kutokea katika ulimwengu, na pia walitokea, walikata,
Hivi wale wapo kweli? Ah, walikuwepo kweli.
walikuwepo. Miaka hiyo inakadiriwa miaka milioni 359 kuanzia miaka hiyo mpaka kuishia miaka milioni 299 iliyopita ndo jamii hiyo ilikuwepo. Iki kipindi kinaitwa Carboniferous au kinaitwa, kipo katika zama ya Paleozoic era. Shekhe, nisiendi huko. Lakini jua hili kuizunguka hii Orion Star ili ikamilishe mzunguko mmoja inahitaji miaka milioni 225 mpaka miaka milioni 250.
Subhanallah.
Mzunguko huo kwa spidi hiyo niliyokuambia ya 828,000 inahitaji miaka milioni 225 mpaka miaka milioni 250 kuzunguka mzunguko mmoja.
Mmoja. Miaka milioni.
Ndio nikatoa mfano kipindi jua hili lipo katika pointi hii hiyo zamani, katika hii pointi ambako jua sasa hivi lipo, mara ya mwisho kuwa katika pointi hii ni kipindi kile dinosaurs wanatokea katika huu ulimwengu. Na ndio kipindi hiko hiko jamii ya viumbe ilikuwa na miili mikubwa sana.
Allah.
Sheikh, hata ukisoma katika kitabu cha Ibn Kathir kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya. Hii Bidaya wan Nihaya alipokuwa anaelezea sifatu khalqu Adam, sifa ya umbile la Adam, alisema tuluhu 60 dhiraa, urefu wake dhiraa 60.
La Adam. Urefu wake
Sheikh, dhiraa 60 ni hii Sheikh,
futi 60,
sawa sawa na mita 30 urefu Sheikh.
mita 30.
Adam huyo Sheikh, hapo hatuzungumzii mstimu, tunazungumzia mnazi, urefu wake huyo ni mtu.
Mnazi ndio mtu huyo.
Sasa jamii ya watu wa hao walikuwa ni watu wa ajabu, ni watu wakubwa. Mfano mzuri vile vile, hata ukiangalia shehe, unajua tandu wanaitwa centipede.
Wanang'ata.
Ehe. Tandu wa zamani alikuwa anaitwa Arthropleura. Arthropleura. Ile neno Arthropleura wametoa katika ile phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda kidogo chike katika kidogo biology hiyo, biology kidogo.
Katika
Hii phylum Arthropoda ndio inabeba wale wanyama wote wenye jamii ya miili na miguu ambayo ina joint joint. Ukimwangalia nzi mguu wake haujawa straight. Mguu wake una Ukimwangalia mende, ukimwangalia nge, ukimwangalia kaa. Yes. Sasa hii Arthropleura ni wale jamii ya tandu wa zamani. Kipindiko tunapoongea jua kipindiko katika pointi hii ambayo ndipo sasa walikuwa wanapatikana tandu wenye urefu wa mita 2.5.
Mita 2
na nusu.
Maana hata ng'ombe mdogo. Ng'ombe wa leo mdogo.
Huyo ni tandu Sheikh, au anaitwa centipede kwenye class Chilopoda. Lakini hata ukiangalia kuna wale wadudu jamii ya insecta, sisi Kiingereza wanaitwa dragonfly. Kwa Kiswahili wanaitwa, wengine wanasema sio chande chande, wengine sio ndondonga, kitu kama hivyo yani. Ni jamii kama kipepeo, sema hao wana mkia mmoja mrefu, alafu wana mabawa hivi. Sasa jamii ya zamani ya wadudu kama wale walikuwa wanaitwa Meganeura. Kipindi hiko jua lipo hapa. Hao walikuwa na urefu wa sentimita 75.
Subhanallah. Ngoja turudi kwenye maswali yangu.
75.
Nataka turudi. Kuna moja nilikuuliza kaniambia utakapoelezea rotation of the sun hatujafika.
Na hapo nikumbushe.
Sasa nimekukumbusha eh?
Nikumbushe au tujibu sasa hivi.
Sasa kabla hujajibu hili kwanza, sasa hivi tunavyozungumza usiku unabadilika, unaanza kuwa mrefu, mchana unaanza kuwa mdogo.
Naam. Sahihi.
Na sasa hivi ukiangalia kama sio mwezi ama jua vinabana sana upande wa, yani jua utakuta linachomoza mashariki kaskazini, yani huku mashariki alipo linakwenda juu na huku magharibi, yani kipande kifupi tu kwa upande wa kaskazini.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Lakini kuna wakati nafikiri kuanzia Julai hivi mchana unakuwa mrefu, unakuta jua linachomoza kama linahama magharibi, linahama mashariki kwenda kusini, na hata kuzama pia halizami magharibi, linakuwa katikati kati ya kusini na magharibi, katikati pale.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi jua linachomoza katikati ya kaskazini na mashariki, linazama magharibi na kaskazini.
Naam.
Mabadiliko haya yanatokea tokeaje?
Mabadiliko haya shekhe hutokana na vitu viwili. Cha kwanza ni jua, rotation ya jua, lakini pili rotation ya dunia. Ukiangalia dunia kama dunia imegawika hivi, kuna sehemu ya katikati, kuna sehemu ya juu kule na sehemu ya chini. Hapa kati panaitwa equator ya degree 0, equator.
Ndio.
Kule juu kuna Tropic of Cancer, lakini chini kuna Tropic of Capricorn.
Capricorn. Sawa kabisa.
Sasa hii dunia huwa ina rotate. Inapo rotate kwa kusiganisha, kwa kukompea na ile equator pale katika mstari pale, sawa. Kuna wakati
Ambao katika dunia equator inapita East Africa.
katikati, yes, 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 hakika.
Katikati hapa sisi Kenya na Tanzania, Kenya, Uganda na Tanzania ndio equator imepita hapa. Na sisi tumo tumo kidogo. Tunakaribiana kwa Mungu.
Sasa hii ni rotation ya dunia inavyo rotate hivi pamoja na jua pia vinavyosigana, maana hiki ina mzunguko wake, hii pia ina mzunguko wa kwake.
Wake.
Sasa rotation ya jua na rotation ya dunia hii ndio inapelekea kupatikana kwa kuna wakati tunakuwa tupo karibu na equator, kuna wakati tupo karibu na Tropic of Cancer, kuna wakati tuko chini kule kwenye Tropic of Capricorn. Sawa shehe wangu.
Sawa kabisa.
Sasa hapo ndio upelekea kuna wakati kuna kitu kinaitwa the equinox. The equinox nasema when a day and night with the same length. Yaani kuna wakati unapata usiku na mchana unapata, yani unafanana masaa yake. Hii inaitwa the equinox.
Equinox hapo namkumbuka almarhum Sheikh Othman Matata.
The equinox.
Allah mrehemu. Ngoja wewe Sheikh, ngoja wewe Sheikh. Equinox sasa tunakwenda vizuri. Swali langu la kwa nini tuna hivyo linatufanya tupumzike.
Sawa.
Tunakwenda kupumzika, tukirudi tunakuja hapa hapa nimemkumbuka Sheikh Othman Matata.
Mashaallah. Allah amrehemu.
Mtazamaji, tunaangalia sayansi ya jua ndani ya Qur'an. Kuna vitu kwenye ukifika msikitini huvipati. Ehe, lazima tuwalete hao wataalamu kama hapa, alafu hapa sasa ndio tunavichambua, tunavileta huko. Tunapata mapumziko mafupi, inshallah tutakuja kurudi tumalizie kipindi chetu hii leo. Tafadhali kaa hapo hapo.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ.
X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10 underscore Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
Naam, ahlan wa sahlan marhaba mtazamaji, tuendelee tumalizie sehemu yetu ya pili hii leo tukiangalia sayansi ya jua ndani ya Qur'ani, na tunaye hapa Sheikh Mtupa. Tunakwenda tu, kabla tukwenda kupata break tulizungumzia, nilikuuliza swali kupishana kwa nyakati hizi na kwa nini jua linakwenda huku, ukawa unaizungumzia hapa kwamba ikifikia muda wa equinox. Nimeshika neno hilo.
The equinox
Tusije tukazungumza na kindengereko.
Hii the equinox ni ule wakati tunavyopata usiku na mchana unapokuwa na urefu unaofanana. Yes. Hiyo ndio the equinox. Sasa kwa nini jua sometime unakuta usiku ni mrefu? Kwa nini sometime unakuwa mchana ni mrefu? Inategemea dunia inazunguka kuelekea either tropic ya Cancer au iko tropic ya Capricorn.
Capricorn.
Kwa hiyo uwepo katika Cancer itakuwa usiku mrefu, Capricorn mchana ni mrefu. Kwa hiyo tofauti ni hapo. Katikati equator, equinox.
Maana yake kwa sasa hivi tuko karibu na
Pale juu Yes.
ya juu.
Ya juu.
Sawa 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 sawa.
Hakika. Naam.
Sawa. Twende na rotation of the sun.
Naam. Sheikh, rotation of the sun hapa imeelezewa kwa upana sana. Nadhani kipindi kitaisha hapa hapa.
Sasa ngoja, kabla hili tulifanye kwa la mwisho, kabla rotation of the sun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, kuna maandiko anasema mashariki wal magharibi, moja hiyo. Alafu akasema
Rabbul mashariqaini wa Rabbul magharibaini.
kuna Rabbul Hiyo ya pili, wa Rabbul magharibi.
Rabbul mashariq
Nini tofauti yake maneno haya? Ya kwanza mashariki moja moja, ya pili mawili, ya tatu mengi.
mbili, Naam.
Inakuwaje?
Rabbul mashariq wal magharibi. Rabbul mashariq wal magharibi. La ilaha illa hu. Ni Mungu ndiye mmiliki wa mashariki na magharibi. Hapa ametaja mashariki moja na mashariki mbili. Shekhe, wewe umesoma jiografia. Kuna kitu kinaitwa cardinal point. Yaani unachora mstari mmoja hadi chini na mwingine unakata Unapata kule juu kaskazini, S, juu north, N chini S,
Unakata hivi. S, N, N, chini S, huku W, huku W.
Yes. Sasa kule juu ni north, Huku chini ni south, Huku west, huku west, huku East.
Huku E, huku W. South. Huku east.
Sawa eh? Kwa hiyo hapa ukisema uangalie ule mstari uliokata katikati kama ile dunia kule katika equator, katikati hivi nyuzi sifuri pale.
Katika equator,
Hii hapa ni east, east, west, Mashariki, magharibi, Mashariki, magharibi.
East, na hapa ni west. Magharibi. Magharibi.
Moja hiyo.
Moja hiyo.
Lakini Rabbul mashariqaini wa Rabbul magharibaini, ile ile cardinal point, point nne zile, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ukisema ukate mstari pale katikati ya north na east, north na east, kuna kamstari kanakatwa pale, unapata north north east. Unapata north north east. Alafu huko chini pia unapata south south when maybe west.
West, yeah.
Lakini pia utakata kingine ni ile uwepo wa mistari, kwa maana kwamba kuna wakati ule mstari upo karibu na mstari wa east, utapata east east, alafu ndo uje north.
Maana yake kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa mfano sasa hivi sisi tumesema kwamba sisi tunapita juu, yani kwenye equator tunapita juu kwa sasa hivi.
Yes.
Maana yake sasa hivi ile magharibi na mashariki ya kawaida tumeiacha, tuko kwenye magharibi nyingine au mashariki nyingine, yani tunapita kwenye ule mstari mwingine tofauti na mstari wa kawaida.
Sahihi. Hakika. Kwa hiyo hizo masharikaini ni ile mashariki Lakini pale ukisema uidivide zaidi kidogo utapata upande wa mashariki, mashariki kuelekea kaskazini, ndio hiyo mashariqaini sasa.
Sawa sawa. kidogo,
Na hata magharibi pia ukisema uikate katika nyuzi kidogo pale utapata magharibi magharibi kuelekea either south au north. Lakini pia unaweza kuikata katika nyuzi nyingi nyingi zaidi, ndio mashariki wal magharibi.
Nimekuelewa. Nini tofauti kati ya sayari, I mean, sio tofauti. Ukitazama jua likichwa, jua likiingia linakoingiaga kwa giza ikiingia, ukitazama utakuta kuna muonekano wa vitu vinavyofanana na nyota.
Naam.
Yaani huwezi kutofautisha hii ni nyota na hii ni sayari.
Sahihi. Sahihi.
Tunatofautishaje kwamba hii ni sayari na hii ni nyota?
Mara nyingi nyota huwa inaonekana katika mng'ao wa kawaida ambao tumezoea.
Kiona hivi inakuja kuwa
Yes. Kuna wakati unaweza ukakaa ukaangalia katika anga ukaona kuna nyota moja inang'aa zaidi kuliko nyingine, Mawili, either sayari au galaxy.
nyingine. Ile ambayo haipiti.
Inakuwa inang'aa, nyingine inakuwa inang'aa kwa mng'ao mmoja, sema mng'ao kali, na kuna nyingine inakuwa kama inamemetuka memetuka.
Yani kuna ile inayometameta hii ni nini? Ndio nyota ile au? Kwa sababu kuna zingine ukiona kama jioni sasa hivi kuna minyota miwili. Sisemi minyota, si ndio misayari hiyo, miwili mikubwa inafuatana kule. Na kuna wakati fulani mwezi ukiwa kuna kama si mwezi tatu ngapi, ukiwa chini kule, kuna siku vilijipanga pamoja hivi. Yaani bwana mwezi na wale wamefuatana hivi. Sasa wale wanatoa mwanga wa moja kwa moja tu kwa, alafu kiangalia kuna vile vinametameta meta hivi.
Yeah.
Sasa vile vinavyometameta ni nini? Na hivi vinavyoangalia tu kama taa ya hatari ni nini?
Taa ile ambayo ya moja kwa moja hiyo ni star kama star, nyota kama nyota.
Nyota kama nyota.
Vinavometa mawili, sayari, galaxy.
Sasa viko vingi sana vile.
Nyingi sana. Na unavyoona vile ni kubwa, ni kidogodogo kinang'aa hivi, lakini ni kubwa kuliko hata hizo nyota. Sema iko mbali zaidi ya hizo nyota zilipo. Kabisa.
Okay. Tuende kwenye rotation yetu. Rotation ya Tumalizie hapo
Rotation tumalize hapa. Kama tulivyosema kwamba jua linatembea kilomita 230 ndani ya sekunde moja, lakini hutembea kilomita 828,000 ndani ya lisaa limoja kwenye kuzunguka hiyo Orion Spur, ambao hapo ndio ambako kijua kimeshikwa hivi. Sasa hili jua kama limeumbwa, basi pia litakufa.
Litakufa, si limeumbwa naam, litakufa.
Litakufa. Allah anasema kullu shay'in halikun illa wajha.
Kullu nafsin
Kila kitu kitateketea na kuangamia isipokuwa tabaki Allah mwenyewe peke yake. Tunaamini pia kama jua ni makhluqun, limeumbwa, basi pia ipo siku litakufa. Sasa nini kifo au vipi kifo cha jua? Shekhe, wakati naelezea ile structure of the sun niligusa pale kwenye core pale. Nikasema ile core au kwenye kiini pale, pale kunapatikana mwanga mkali sana, joto, moto mkali na mwanga mkali. Mwanga huu ndio huu tunaouona sisi. Lakini kinachopelekea mpaka jua utoe huo moto, pia jua litoe huo mwanga ni nini? Tulisema kwamba kuna kitendo kinaitwa nuclear fusion reaction. Nuclear fusion reaction. When hydrogen atom inavyo combine na atom nyingine ya hydrogen kutengeneza helium yenye mass number 4 na atomic number 2. Hii inakuwa ndiyo masdaru taqatu shams. Hii ndiyo asili ya nguvu ya jua. Ukimsoma mwanasayansi anaitwa Albert Einstein, anatuambia the far in the future, namnukuu huyu mwanasayansi, the far in the future once the hydrogen gas in the sun's core diminishes to the point whereby the sun is out of hydrostatic equilibrium, the sun will start to be transformed to a red giant. Huyu bwana anatuambia kwa kuwa sasa hivi jua linapata jeuri kupitia hii nishati inayozalishwa kupitia hii hydrogen, lakini itafika hatua miaka mingi ya baadaye hii gesi ya hydrogen itakwenda itaisha.
Allahu Akbar.
Kitendo cha kuisha kwa hii gesi ya hydrogen pale katikati hapatakuwa tena na shughuli ya kufanya hiyo nuclear fusion reaction. Badala yake pale katikati patapoa. Kitendo cha ile core kupoa, kwa kuwa joto halitengenezwi tena, Jua litakuwa must increase in temperature and cool.
Tena.
Anatuambia huyu mwanasayansi litakuwa linaongezeka uzito huku linapoa. Pale katikati patakuwa pamepoa. Nilikwambia pia au nilimwambia mtazamaji kwamba jua likiwa linafanya hii nuclear fission reaction huwa linatengeneza ndani ya sekunde moja tani milioni 600, lakini tani milioni 4 tu ndo jua hutumia, lakini zingine huhifadhiwa kama akiba. Kwa hiyo jua litakapoanza kufa kupitia zile gesi za hydrogen kuwa zimeisha, Tunasema mwanasayansi anatuambia during that time the sun will start to die.
Zimeisha.
Wakati huo gesi hii inapoisha ndio jua linapoanza Kufa, litapoa na litaongezeka uzito.
kufa.
Kitendo cha jua kupoa na kuongezeka uzito itapelekea zile layer zinazofuata kama radiation, radioactive zone, convection zone, photosphere, chromosphere pamoja na corona zita expand, zitatanuka na kutengeneza kitu kinachoitwa a red giant, jua moja kubwa likiwa jekundu.
Jekundu.
Lakini tunaambiwa still growing, still emitting all radiations, bado litaendelea kuwa linatoa mwangaza na linatoa mionzi yote, na hata huu mwangaza jua tunaupata kama kawaida. Kwa nini? Sio nguvu inayotengenezeka, ni nguvu ile ya akiba Iliyokuwa inahifadhiwa.
Isha, ya akiba.
Kwa jua litaanza kufa kutokea katika hatua hii ya kuwa gesi ya hydrogen imeisha na jua kuanza kupoa pale katikati, kupelekea zile layer zinazofuata kutanuka na kuwa kitu kinachoitwa red giant. Wanatuambia wataalamu, jua hili ikifomu hii kitu kinachoitwa red giant au dubwasha moja kubwa jekundu, mfano kama litawekwa pale mahala ambako lipo sasa, litaimeza sayari ya Mercury, itaimeza sayari ya Venus, itaimeza sayari ya dunia, The Earth, itaimeza pia na sehemu ya sayari ya tano ya Jupiter kwa ule ukubwa.
Dunia.
Sasa hivi siliko pale pale lilipo, Ambako lipo kila sayari iko sehemu yake, kuna Mercury, Venus, Earth, Jupiter na kuendelea.
Pale pale lilipo pale.
Sasa litakapokuwa limetanuka litameza sasa ule ukubwa wake, ukisema ufanye comparison, basi itachukua nafasi kubwa hadi kiasi cha sehemu iliyopo sayari ya Jupiter jinsi ilivyokuwa kubwa. Lakini jua hili yanaendelea haya yote. Wakati huo wanasayansi wengi wanatuambia wanadamu hawatokuwepo,
Wakati huo.
Hawatokuwepo kwa sababu jua hili kabla ya kufikia hatua hiyo, kuna possibility ya kutokea kuchomoza upande wa magharibi badala ya Mashariki.
mashariki.
Na litafanya hivyo jua, kitu ambacho Allah ametuambia kwenye Qur'ani sura ya 7 A'raf, katika aya nambari 159, yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabli au kasabat fi nafsiha khaira, siku ambayo ishara na dalili ya kiyama ya Mola wako itakapokuja, basi siku hiyo la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabli, nafsi haitafanya kitu kikapata manufaa, eti nifanye jambo la kheri nipate manufaa ya thawabu.
Hamna kitu.
Kwa nini? Kitendo hichi kitakwenda sambamba na kufungwa kwa milango ya tauba.
Toba.
Sasa basi tukirejea hapa katika red giant, dubwasha moja kubwa likiwa jekundu, bado ulimwengu utaendelea kama kawaida, lakini itahama hatua hii na kwenda katika hatua inayofuata inayoitwa a white dwarf. Si lilikuwa jekundu mwanzo? Alafu likiwa limetanuka kubwa, dubwasha, a red giant, dubwasha kubwa. Basi baadaye itafika hatua Ule wekundu pia, kwa maana kwamba hata ile nishati ya akiba Itaisha.
itaisha.
Na hapa ndo wanasayansi wanatuambia, wanafanya approximation, wanatuambia hali hii itatokea miaka bilioni 5 inayokuja. Ndo hali hii itakwenda kutokea. Mimi tu ni muase na nimsisitize ndugu mtazamaji, tukisema miaka bilioni 5 inayokuja ndio itakuwa ndo mwisho kabisa wa jua na dunia kabisa kuto kuwepo. Ndugu yangu, usikae na kusubiria kwamba kumbe miaka bilioni 5 mbona parefu sana, bado sana.
Mimi nitakufa, kizazi changu kitakufa.
Bado. Na mwingine bwana afikiri kwamba atakufa, wala kufikiria kufa wala afikirii. Kumbe miaka bilioni 5 bado sana. Na ndio Mungu anasema katika sura hii ya Maarij katika aya nambari 6 mpaka nambari 7, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ukiwaambia watu kuhusu kutokea kwa mwisho wa dunia, wanahisi kama kitu ambacho kipo mbali.
Kwa mbali sana.
Innahum yarawnahu ba'idan, lakini wanarahu qariba.
Ba'idan. Qariba.
Sisi tunaona ni ipo karibu sana, kwa sababu wao wana approximate miaka bilioni 5 inayokuja itakuwa ndio mwisho, najua itazimika.
Karibu sana.
Mungu yeye wala hakufikishi huko. Wenda kama una miaka 20, wenda unapotimiza 25 utakufa. Ndio mwisho wako shekhe.
Ndio mwisho wako, naam.
Sasa kule ambako unakwenda ni matendo yako sasa uliotoka nayo hapa, wala haitazingatiwa kwamba bana mpaka miaka bilioni 5. Wewe upo kaburini kipindi hiko. Sasa hapo kaburini ulipo, upo katika mazingira gani? Sasa shehe wangu, kwa hiyo tunaposema hii miaka ya kama walivyotukadiria wana science, tusichukulie kwamba bana bado sana. Sisi tuiangalie leo yetu kama tunakufa kesho. Kwa maana kwamba tuendelee kutenda matendo mema ili tukifa tunasubiri miaka hiyo tukiwa katika kaburi, mazingira yale ya kaburi yale yawe katika mazingira salama. Na sisi Mtume anasema kaburi aidha liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, au kaburi aidha liwe pepo miongoni mwa pepo, pepo katika pepo. Sasa basi, kutokea katika hatua hii ya white dwarf ndio itakwenda katika hatua ya mwisho, a black dwarf. Hapo ndio jua litazimika kabisa na kuwa jeusi. Kitu hiki cha a black dwarf ndo Mwenyezi Mungu anakielezea katika Qur'ani katika sura ya 81, At-Takwir. Mungu anasema idha shamsu kuwirat wa idha nujumun kadarat, pindi jua litakapo kunjwa kunjwa likasinyaa na likapoteza mwanga kabisa.
Kuwirat kadarat.
Ukisoma katika tafsiri Ibn Kathiri anasema idha shamsu kuwirat, ayi idha shamsu dhahabat lauha, pindi jua litakapoondoshwa ule mwangaza wake na likawa kitu cheusi kabisa. Kipindi hiki shekhe wangu, hakuna kiumbe anayepatikana katika huu mgongo wa ardhi.
Wa ardhi.
Huko ndo Mungu anakwenda kubadilisha hii anga pamoja na ardhi katika namna ambavyo yeye anavyotaka. Insha Allah tukipata wasa, huenda siku tutaandaa mada namna gani ulimwengu ulivyoumbwa na utakavyokuwa,
Baada ya
ndio tutaelezea namna Mungu atakavyokwenda kuumaliza huu ulimwengu. Lakini cha kufahamu ni kwamba jua litazima na Mungu amesema idha shamsu kuwirat. Pia kwenye tafsiri hii ya Ibn Kathir amemweka mwanafunzi mmoja wa mtume wetu Muhammad sallam, anaitwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na Ali bin Abi Talib, mpokea wote hadithi hizi mbili. Anasema man sarrahu an yanzura ila yaumil qiyama kaannahu ra'ya aini falyaqra suratu idha shamsu kuwirat wa idha samau nshaqqat wa idha samau nfatarat. Yoyote ambaye anataka kuona namna gani Mungu atakwenda kuuangamiza huu ulimwengu na vilivyomo, basi asome sura tatu.
Adumu akisoma sura tatu.
Akipita humu ataona kabisa namna Mungu anavyokwenda kuangamiza huu ulimwengu. Akasema sura ya kwanza ambayo inaelezea habari nzito, idha shamsu kuwirat, ambayo tumeitaja hapa, jua litakapokunjwa kunjwa na kuzimwa na kuondoshwa Mwangaza wake. Ndo hii Albert Einstein ameisema kama a black dwarf, kitu cheusi ambacho sio tu cheusi, cheusi t. Waswahili wanakizu wanaita kivumishi. Bwana ni mweusi t.
T.
Maana yake amepita kiwango cha kuwa mweusi. Sasa shekhe wangu, sio tu jua kwamba litakufa na kupoteza mwanga, bali pia wa idha nujumun kadarati, na nyota pia zitapuputika pukutika na kuanguka chini. Ukimsoma Ibn Abbas anakwambia la yabqa fi samai yawmaidhin najmun illa sakata fil ardi wa yafza'u man bi ahli al-ardi sabia bima laqiyat wa asaba al-ulya. Namna nyota zitakapokuwa zinaanguka katika huu uso wa dunia, hakuna hata moja itakayobaki wapi? Angani. Zote zitaanguka katika uso wa dunia. Na vile vishindo za uangukaji wa nyota, kama kuna kiumbe aliyoko chini ya ardhi ya saba, ule mwanguko na ule mshindo.
Sasa ile nyota lianguke Kariakoo yote itakuwepo.
Allahu musta'an. Kile kishindo basi kitakwenda kuwapa habari hata kama kuna viumbe wako chini kabisa ya ardhi ya saba, bima laqiyat wa asaba al-ulya, watapata habari kile kilichowapata hao watu wa juu. Na shekhe, nikumalizie nikufaidishe, tunavyozungumzia nyota, jua ni nyota shekhe, jua ni sehemu ya nyota, lakini kuna nyota ya magrupu tofauti tofauti kulinganisha na ukubwa. Kuna nyota ndogo. Sasa hiyo nyota ndogo ni sawa na kuchukua jua kuligawanya mara saba, yani moja ya saba ya jua.
Kwa maana nyota ni kubwa kuliko jua Ya salam.
kabisa.
Nyota ni kubwa kuliko jua.
Kuna nyota ni ndogo kuliko jua.
Jua.
Sasa hiyo nyota ndogo hiyo kuliko jua, Ndio uchukue jua ugawanye mara saba.
Kuliko jua.
Kwa hiyo moja ya saba ya jua ndio nyota ndogo ya mwisho. Nyota ndogo ya mwisho hapo dunia haingii hata mara moja. Hiyo ndio nyota ndogo.
Nyota ni kubwa kuliko dunia yetu.
Kuliko dunia Sasa nyota ya katikati,
Samahani, endelea.
Ya, mfano wa hii nyota hizi ndogo ndio hii, kuna moja inaitwa mfano wake ni Proxima Centauri. Inaitwa Proxima Centauri. Ni nyota zile ndogo ndogo ambazo ni sana moja ya saba ya jua. Hata jibu lake ukilipata hapo katika dunia, bado dunia ni hivi.
Kile kilichoanguka Mbeya Kile kimondo.
Kimondo. Comets.
Navyo vinatoka wapi vile?
Huko angani.
Huko huko. Kwa hiyo kile kimekatika sehemu au chenyewe kimeumbwa hivyo?
Kimekatika.
Mwalimu, mimi kila nikifikiria, maliza dakika mbili. Dakika moja na nusu.
Dakika moja na nusu.
Au dakika mbili.
Dakika mbili.
Basi tafadhali, muda umekwenda sana. Maliza dakika mbili.
Inshallah. Mimi niseme tu dakika mbili hizi sitaki niendelee huku.
Sasa inawezekana watu wanasoma pia.
Isipokuwa nimuhusie.
Inawezekana watu wanasoma na kuna kitu mtu anataka kuuliza kama nilivyokuuliza mimi. Haya niliokuuliza mimi ya kwangu.
Naam. Hakika.
Lakini sijawakilisha yale ya watazamaji. Mtazamaji anataka kuulize, taja namba yako. Wewe mtazamaji, shehe anataka kutaja namba. Tafuta peni na karatasi au tafuta simu uandike, kabla hujafunga kipindi.
Namba yangu ni 0785.
Ngoja basi ndo anatafuta peni aandike vizuri.
Ndo anaandaa. Allahu musta'an.
Mwalimu, ukiacha wakati mtazamaji anaandika, chukua kalamu. Ukiacha kufanya kazi Dawasco, haya mambo unapata muda gani wa kutalii? Maana yake una darasa sehemu unafundisha au vipi?
Sheikh, mimi sina darasa ninalofundisha hata moja. Yaani kama kufundisha sio kwa maana ya darasa, bali huenda tu mtu anataka nimfundishe kitabu chake fulani, kitabu kama kitabu, bwana na kitabu changu Sheikh nifundishe, basi kama Allah kanijalia ujuzi basi nitamfundisha huyo mtu.
Haya unayosema sema haya,
Lakini sio haya ni wala sifundishi sehemu yoyote.
na mtu akitaka kumfundisha haya
Akitaka nimfundishe du
Haya, taja namba yako ya simu. Na hapo ndo tunamalizia, zile dakika mbili zimeisha.
0785 62 56 27.
Rudie.
0785 62 56 27.
Inshallah Tukipata muda tutakuja kuliangalia jimwezi.
Mwezi inshallah, inshallah.
Kuna swali hapa tunaleta kwenye mwezi. Je, ni rahisi kwa watu kwenda kwenye mwezi wakafika kwenye mwezi? Kwenye mwezi kuna viumbe gani? Utatuambia. Mtazamaji, tunahitimisha naye hapa wiki ya pili mfululizo tulikuwa naye hapa studioni Sheikh Omar Abduli Mtupa. Yeye ni mtumishi wa serikali katika idara ya maji, yuko DAWASA hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini kama ambavyo umemsikia ni mtaalamu mkubwa wa masala ya dini ya Kiislamu, na leo alikuwa anatukumbusha sayansi ya jua ndani ya Qur'an tukufu. Muda umekwisha kabisa. Inshallah tunapotamatisha kipindi cha leo kinatupa wasaa wa kuandaa kipindi cha wiki ijayo. Ni hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, na mimi ni Isa Mkalinga, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.